Nilikuwa sina simu ile smart na mimi ya kuingia mtandaoni, akanipatia. Bwana apewe sifa. Piga makofi sasa. Bwana apewe sifa. Alafu tena nataka nikwambie kitu. Mama mmoja, wale wanaoitwa viherehere wa Yesu. Unajua wale viherehere wa Yesu? Akachukua ka kitambaa akapeleka kwa fundi, akaenda kumshonea. Sikia akaona hiyo suruali sitapendezea. Kiherehere cha Yesu akasema kwamba nenda ukatafute na kashati. Kesho ukiniona nimependeza ujue kuna mama anapenda. Bwana apewe sifa. Lazima niishuhudie. Suruali ya 10 ni shati ya 15 tena nomba tose. Aore kumwa kwangu itaora ila. Sasa ni lazima tumshukuru Mungu. Bwana apewe sifa. Yaani shukuru kwa hicho kitu alichokupa. Unajua nataka nikwambie kitu kimoja. Hata kabla Mungu hujamuomba kiatu, shukuru kukupa mguu, sawa? Bwana apewe sifa. Kwa sababu angekunyima mguu, hicho kiatu ungekiweka wapi? Kwa hiyo ni lazima umshukuru Mungu kwa kila jambo. Nuru kabuti nase katurumba kala kuinamino. Je, ungekuwa na mapendo. Bwana apewe sifa. Nawapenda katika jina la Yesu. Amina. Kwa mimi lazima nishukuru. Kabla sijapata kiatu amenipa mguu. Bwana apewe sifa. Amina. Bwana awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuonjesha tu. Amen. Ila tukimtafuta kwa bidii, dadangu, tukimtafuta Mungu ataonekana kila siku. Amen. Yaani natamani kanisa lote lingekuwa hapa, ila ipo siku itatimia. Mungu atubariki. Isaya, karibu uendelee.